أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فصل. وكثير من الجهال اعتمدوا على رحمة الله وعفوه وكرمه، وضيعوا أمره ونهيه، ونسوا أنه شديد العقاب، وأنه لا يرد بأسه عن القوم المجرمين. ومن اعتمد على عفو مع الإصرار على الذنب فهو كالمعاند. قال معروف رحمه الله: رجاؤك لرحمة من لا تطيع من الخذلان والحمق. وقال بعض العلماء: من قطع عضوا منك في الدنيا بسرقة 3 دراهم لا تأمن أن تكون عقوبته في الآخرة نحو هذا. وقيل للحسن رحمه الله: نراك طويل البكاء، فقال: أخاف أن يطرحني في النار ولا يبالي. وكان يقول رحمه الله: إن قوما ألهتهم أماني المغفرة حتى خرجوا من الدنيا بغير توبة. يقول أحدهم: لأني أحسن الظن بربي، وكذب، لو أحسن الظن لأحسن العمل. وسأل رجل الحسن فقال: يا أبا سعيد، كيف نصنع بمجالسة أقوام يخوفوننا حتى تكاد قلوبنا تطير؟ فقال: والله لأن تصحب أقواما يخوفونك حتى تدرك أمنا خير من أن تصحب أقواما يؤمنونك حتى تلحقك المخاوف. وقد ثبت في الصحيحين من حديث أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه، فيدور في النار كما يدور الحمار برحاه، فيطوف به أهل النار فيقولون: يا فلان، ما أصابك؟ ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ فيقول: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. وذكر الإمام أحمد رحمه الله تعالى من حديث أبي رافع قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبقيع فقال: أف لك، فظننت أنه يريدني، فقال: لا، ولكن هذا قبر فلان، بعثته ساعيا إلى آل فلان، فغل نمرة فدرع الآن مثلها من نار. وفي مسنده أيضا من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مررت ليلة أسري بي على قوم تقرض شفاههم بمقاريض من نار، فقلت: من هؤلاء؟ قالوا: خطباء من أمتك من أهل الدنيا، كانوا يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم. وفيه أيضا من حديثه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ فقال: هؤلاء الذين كانوا يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم.
Naam. Fasl. Hii ni fasl. Huu ni upambanuzi, kipambanuzi kingine. Wa kathirun min aljuhal i'tamadu ala rahmatillahi wa afwihi wa karami. Wajinga wengi wametegemea juu ya rehma ya Allah na msamaha wake na ukarimu wake, wadayau amrahu wa nahya, na wakapuuza amri zake na makatazo yake, wanasu annahu shadidul iqab, wakasahau kwamba yeye Allah ni shadidul iqab, wa annahu la yuraddu ba'suhu 'ala alqaumi almujrimin, na kwamba yeye Allah adhabu yake hairudishwi kuepushwa na watu waovu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake haiepushwi kuepushwa na watu waovu. Ukitaka kuileta adhabu hakuna anaweza kuikinga. Waman i'tamada 'ala al-'afwi ma'a al-israr fahuwa kalmu'anid, yule ambaye atategemea juu ya msamaha, yoyote anayetegemea juu ya msamaha pamoja na kuendelea kwenye madhambi, huyo ni kama mpinzani. Ategemea msamaha wa Allah na huku anaendelea na madhambi, huyo ni kama mpinzani. Waqala Ma'ruf al-Karkhi az-Zahid al-mashhur, rajauka lirahmati man rajauka lirahmati man la tuti'uhu min al-khidlan wal-humq, kutarajia kwako rehma za yule ambaye humtii, Rajauka lirahmati man la tuti'uhu, kutarajia kwako huruma au rehma za yule ambaye wewe humtii, min alkhudlani walhumqi, ni katika kunyimwa nusra na ni upumbavu pia. Khudlani ni kunyimwa nusra, wewe unaonekana hutanusuriwa, hutapata ushindi, na huo ni upumbavu. Waqala baadhi ulama, na wamesema pia baadhi ya ulama, man qata'a udwan minka fi dunya bisariqati thalathat darahim, yule aliyehukumu kukatwa kiungo kwako hapa duniani kwa sababu ya kuiba dirham tatu, alitohukumiwa nani? Allah. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakateni mikono yao. Sasa yule ambaye ametoa hukumu ya kwamba wewe ukatwe mkono kwa sababu uliiba dirhamu tatu hapa duniani, la ta'man an takuna uqubatuhu fil akhirati ala nahwi hadha, usijiaminishe hapa, usije ukajiaminisha kuwa adhabu yake huko akhira itakuwa mfano wa hivyo, bali adhabu ni kali zaidi. Lakini maadamu ameweza kukata hapa duniani, basi huko akhira pia aweza kukatwa wewe. Hakuna hadi kwamba yule ambaye hajapigwa hadi hapa duniani atapigwa akhira. Hakuna hadi akhira. Sawa, masala ya hadi ni hapa hapa duniani tathiran, sawa, liman irtakaba hadhihi aljarima wa ghayriha, lakini itakuwa ni taqri'an wa tathiran lahu. Hadi inakuwa hapa duniani. Laiti ingekuwa inapigwa akhira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemsubirisha au kumngojeza Maiz ibn Malik alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, mimi nimezini, nitaharishe. Mtume akawa anampuuza, anaangalia upande mwingine, ifanya kama hajamsikia, akiangalia huko, azungumza mazungumzo mengine, yule anakuja huku huku, ya Rasulullah, nimekuambia mimi nimezini, nitaharishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ageuka kwingine, angalia mazungumzo mengine. Katika maneno anamwambia, Allah ashakustiri, istiri nafsi yako. Allah amekusitiri, istiri nafsi yako. Sasa laiti ingekuwa bakora zaendelea huko akhira au kupigwa mawe kuendelea, asingemwambia hivyo, kwa sababu adhabu ya akhira ni kubwa zaidi kuliko duniani, angemtaharisha hapa duniani. Lakini yule bwana akalikariri hilo jambo, kalishikilia, ataka kutaharisha. Mtume swalla salam akauliza kama abika junun, una wazimu wewe? Ha? Hapa nilikuwa nataka kuleta ushahidi kwamba duniani ndio kwenye hadi. Sasa hadithi, maneno haya sijakaeleweka kwamba huko akhira hadi itaendelea. Hapa nataka kukwambia tu, ikiwa huyo unayesema kwamba ndio unatarajia rahma zake na msamaha wake, si ndio alihukumu hapa duniani ukatwa mkono? Na ni rahimu kweli, ghafurun rahim afuun halim, lakini ndio alisema kwamba mwizi akatwe mkono, na wewe ukakatwa mkono kwa sababu uliiba kuku. Kuku watu jogoo umemuiba, ukatwa mkono. Mkono ule ukaondoka kwa sababu uliiba jogoo au uliiba mbuzi. Sasa huyu atashindwa kukuadhibu wewe akhera kwa adhabu kama hii? Ikawa kila siku achikichwa mkono tu wakatwa, kila siku ukiota wakatwa tena. Umeelewa maana yake hapa eh? Kwamba hili jambo usijipe matumaini nalo kwamba ati haliwezi kutokea, kwa kuwa huyo unemfanyia visa hivyo ni Ghafurur Rahim. Ghafurur Rahim hapa duniani kwa kukata, atashindwa akhera. Ndio maana maneno haya. Waqila lilhasan naraka tawil albuka, aliulizwa, aliambiwa Al-Hasan al-Basri, twakuona wewe ni mwingi wa kulia, walia sana, vilio vyako ni virefu na ni vingi. Al-Hasan, watu walikuwa na khashi yao. Faqala akhafu an yutrahni fi an-nari wala yubali, akasema naogopea mimi asije kanitupa katika moto na wala hatajali. Na katika baadhi ya chapa nyingine zimekuja wakana yaqulu inna qauman alhathum amaniyul maghfira, kuna watu zimewapumbaza wao tamaa za msamaha, hatta kharaju min ad-dunya bighairi tauba, mpaka wakatoka hapa duniani pasi na tauba.
Tamaa zile, matumaini kwamba Allah atatusamehe, lakini hafanyi tauba. Nitaishi mimi insha Allah, Ramadhani ijayo sasa nitasimama sawa sawa, Ramadhani ikisha mimi nitafanya hivi na hivi. Fanya ndani ya Ramadhani, kwa nini usubiri ishe? Kesho, kesho kutwa mauti yakawadiriki bila kufanya tauba. Nafasi ukiwa nayo itumie hapo hapo, tumie fursa yako vizuri, eh? Usisubiri kesho au baadaye. Hujui litakalokutokea baada ya muda mfupi, hujui litakalokusibu baada ya muda mfupi. Ile fursa ulionayo iliyoipata ikawa haiko tena. Si mwelewa ninachokizungumza, eh? Kila unapopata fursa itumie, na Allah akiwa amekupa fursa anakupenda, maanake angekukamata pale pale kwenye ile dhambi ile ile unayofanya hapo hapo. Wama dhalika ala Allah biaziz, hilo si jambo kubwa kwa Allah, lakini akakupa muhula tena, akakupa muhula. Kwa ukiipata fursa wewe itumie, itumie vizuri, sawa. Sasa asema kuna watu walipumbazwa na tamaa, tamaa za msamaha, mpaka wakatoka duniani bila ya tauba. Yaqulu ahaduhum lianni hasanu dhanni bi rabbi, asema kwa sababu mimi, mmoja wao anasema kwa sababu mimi namdhania vizuri Mola wangu. Wakadhab, na kwa hakika huyu mtu huyu amesema uongo. Walau ahsana dhanna la ahsana al-amal, lao angelikuwa ni mtu aliye na dhana njema na Allah angefanya amali njema. Wasala rajulun al-Hasan rahimahullah faqal, mtu mmoja alimuuliza al-Hasan al-Basri rahimahullah akasema, ya Aba Sa'id, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri kunia yake tu Abu Sa'id, ya Aba Sa'id, kaifa nasna'u bimujalasati aqwamin yukhawifuna hatta takadu qulubuna tatiru, ha? Tufanye nini ya Aba Sa'id, tufanye nini sisi? Kaifa nasna'u, tufanye vipi kwa kukaa na watu wanaotukhofisha sisi mpaka nyoyo zetu zinakurubia kuruka. Kuna watu ukikaa nao wanapozungumza ghadhabu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, utaona kama vile roho yataka kutoka iruki ikimbie. Faqal, akasema al-Hasan, wallahi la an tashaba aqwama yukhawifunak hatta tudrika amnan khairun lak, na apa kwa Allah, wewe kusuhubiana watu ambao watakukhofisha wewe mpaka ikawa ni sababu ya kupata amani, hiyo ni kheri kwako. Min an tashaba qauma yu'minunak, kuliko kusuhubiana watu wanaokupa matumaini wewe, hatta talhaqa almakhawif, mpaka utakapokutana na mambo ya kukuhofisha, mambo ya kuogopewa. Afadhali kutana na mtu akupe maneno ya kukuhofisha mpaka ikafika wakati wajiona kwamba si kitu, natakiwa nirudi kwa Allah, tunapokwenda ni kugumu. Sawa? Watu hao ndio watu bora zaidi kuliko yule anayekutia maneno tu, unajua wewe unaswali, wewe mtu mwema kabisa, wewe akutia maneno kuonyesha wewe mtu mwema na unayofanya hayana neno, madhambi yako hayatakudhuru kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Atakukumbusha ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, kuna kheri hii ulifanya, masha Allah, thawabu ngapi hizo? Kuhesabia mathawabu mengi, waona kweli tosha sasa, tosha, waona thawabu za kutosha. Tangu lini thawabu zikatosha? Kwa hiyo afadhali ukae na watu hawa wanaokupa hofu na kuhofisha na Allah kwamba wewe kusiku wala roho yako itakuja kuchukuliwa, itakuwa ndio mwisho umri wako, dunia itakuwa imekukatikia, alafu wewe una matendo yako imedhibitiwa. Kumbuka utakapoingizwa kwenye kaburi peke yako, hebu angalia muda gani utatumia mpaka ngozi yako kutoka hii ngozi safi unaipaka mafuta, itafika wakati itakuwa haifai tena, itaoza, itatoka na usaha, italiwa na wadudu, itaisha, itakuwa mifupa, italiwa na wadudu. Ni wewe huyo.
Ukiamka wapiga mswaki, mara wafuta matongo, mara waoga, wajipamba. Sasa uko kaburini. Kama wewe uamini kwa wafukue uko makaburini, utaona waliozikwa juzi na jana. Na wewe ndio uko huko. Sasa hapo ingekuwa kama hakuna amali njema, ni maisha magumu sana. Yaani kwamba hakuna kulipwa wema, ndio ukifa umekufa tu, ndio hivyo, waoza hivyo. Lakini tunaamini kwamba kuna maisha ya kheri mazuri kabisa. Lakini kwa nani? Na wewe umo? Ushatubu? Amali zako ni za kweli? Kwanza wewe utakujua kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Wewe jiangalie. Unajisikiaje unaposimama kwenye swala? Huu ndo mtihani mmoja tu ambao wewe mwenyewe bila hapa hakuna kumwambia. Unasikiaje unaposimama kwenye swala? Swala ni kitu kitamu chenye ladha. Sawa? Ni starehe ya hali ya juu. Sasa wewe unapokuwa katika swala unajisikiaje? Hicho ndio kipimo chako sasa. Kwamba wewe ukoje kwenye amali? Ukoje kwenye amali? Maana kuna mtu mwingine akiingia tu kwenye swala kashatoka, yuko nje. Yaani ile roho pa ishakwenda nje na moyo wake uko nje. Nje huko azunguka tu mtaani, kuna hivi, kamfikiria yule, kaona hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Zile Allahu Akbar yeye afata tu kwa sababu yuko kwenye safu pale na watu. Allahu Akbar, sami Allahu liman, yupo tu, salamu alaykum. Tayari roho imerudi pale sasa. Unaona jambo kubwa kabisa, kabeba mzigo, afadhali swala imeisha. Unaelewa? Wako watu namna hiyo. Lakini kuna mtu mwingine akiingia katika swala ndo ameingia katika ladha sasa, ile roho inapata nishapata fursa sasa, nasema na Mola wangu sasa, wacha nimalize hapa. Waona swala haitoshi, yale mambo ulionayo ya kumweleza Allah, swala haitoshi. Huyu mbona imamu enda haraka huyu? Umeelewa? Swala yako haikutoshi, yale mambo yako uliyopanga ni mengi na una mambo mengi na ile raha unayoipata. Sasa fatish qalbak ma'a salah, wewe utafiti moyo wako vizuri pamoja na swala. Kweli shetani wakati mwingine anaweza kukuchezea kidogo, lakini ikiwa kawaida yako wewe swala yako si kitu, jipange vizuri kabla ya mauti haja kufikia. Jipange vizuri. Kwa hiyo jitafute hizo katika swala, katika adhkari zako za asubuhi na jioni, jitafute tu vitu vidogo tu kama hivi, vikubwa lakini ni vidogo. Wewe jitafute wewe mwenyewe tu, jikadirie unakuwaje. Hatujafikia daraja hizo za watu hao. Watu walikuwa wako sawa sawa cha Mungu kikweli kweli, wako mbali kabisa katika muraqaba wa Allah, lakini tunazungumza kile kiwango cha kikwetu kwetu hiki cha kawaida. Unakuwaje katika swala yako, katika adhkari zako, katika usomaji wako wa Qur'ani, ladha yako iko? Au mathalan umekaa mahali wasikia, wakati mwingine ukajisikia kama huna furaha, au ukajisikia una mawazo, una hili, kuchoka, kutaka kufanya hiki huwezi. Hebu kitu gani, msahafu uko mbele yako, simu iko mbele yako, vitabu au kitu gani? Kitu gani kinakupa ladha wakati ule sasa, ambacho sasa hicho kitakurudishia ile hali yako na nguvu yako? Kitu gani? Pale pia itafuti nafsi yako, wewe ukoje? Mfahamu eh? Kitu gani kitakurudisha katika hali yako na kukuliwaza? Mimi sitaki kuisemea nafsi ya mtu, kwa sababu kila mmoja hizi nafsi ni si ni madde gani, ni mabonde kwa mabonde makubwa kabisa, yamejaa mambo mengi na ina vichochoro vingi. Huwezi kuidhibiti nafsi ya mtu mahali pamoja. Allah peke yake ndiye anayejua upana wa nafsi yako. Kwa hiyo wewe angalia katika zile hali zile, wewe unakuwaje? Mwingine akijisikia amechoka au hivi, acha niangalie TV tu, nipoteze poteze mawazo, au kazunguke zunguke. Mwingine atafute kitu cha kiuraibu ambacho kitamtia, kitampa, majua yeye, atafute kitu chochote kile, lakini hata kama ni maasi.
Kitu ambacho kitamliwaza sasa na kumrudisha katika usawa. Wewe kitu gani? Qur'ani labda kusema sasa nikisoma Qur'ani mimi nitarudi katika hali yangu ya uhai. Nikimdhukuru Allah mimi nitakuwa hivi. Au nikiperuzi, nikifungua simu yangu nikianza kuperuzi hapa kidogo, sasa mambo yatakaa sawa. Sawa eh? Ni ukumbusho tu, tukumbushane. Sasa angalie, tuziangalie sana nafsi zetu. Kwa hiyo kuna watu tukikaa nao sisi wanatuhofisha bwana mpaka nyoyo za karibia kutoka. Ha? Lakini wengine wanatupa matumaini kweli kweli bwana. Sasa ndio akaambiwa bwana, wewe afadhali ukae na hawa wanakuhofisha na hatimaye utakuja kuipata amani. Hiyo itakuwa ni kheri kwako wewe. Tutakuja kwanza kwa thabata fi sahihain inshallah. Haya. Jana tulikumbushwa kwamba tu katika usiku tutakuwa kwenye usiku wa 21 wa mwezi wa Ramadhani, tena usiku wa Ijumaa, na kumi la mwisho hili ndilo kumi lenye usiku mkubwa wa cheo, Lailatul Qadr, na tumehimizwa tufanye bidii na tuitafute Lailatul Qadr kwa kufanya ibada katika hili kumi la mwisho kwenye usiku za witri 21, 23, 25, 27 mpaka mwisho 29. Allah Jalla wa Ala kwa fadhila zake ametujalia mimi na wewe 21 ya mwaka huu tumeipata, ndio hii. Haya, sema unalotaka, wataka nini wewe? Kuna watu hawajaipata hiyo, na wengine wako hai lakini ni kama wafu. 21 na 22 kwake ni sawa tu, hakuna tofauti. Ramadhani na Shaabani na Shawwal kwake ni sawa tu, hakuna tofauti, wala hajui kwanza ana mambo yake. Lakini sasa sisi alhamdulillah, Allah sijalie kuwa ni kwa njia ya kughururu na kujiona, lakini angalau tumepata utanabahisho juu ya hilo, na sasa hivi tuko hapa msikitini. Hii 21 hii tuitumieni. Wengine wako majela huko, wengine wako vitandani mahospitali, wengine majumbani, wengine Allah amewapa mtihani katika mambo mbalimbali, hawajali, wakuja lahu na laghu. Basi usiku kama hizi tuzitumie vizuri, tujipindeni kwenye ibada na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hidayah na kumwomba msamaha juu ya makosa na madhambi tunayoyafanya na kuweka azima kubwa ya kutokurejea. Sawa, kwa tutumieni fursa hii vizuri. Allah ametupa na pengine isijirudie tena. 21 umeipata, pengine 23 usipate, au 25 au 27 au 21 yako hii ikawa ndio ya mwisho, usipate tena. Yaani usifike kwa Ramadhani inayokuja. Kwani kuna watu wangapi tulikuwa nao Ramadhani iliyopita leo hawapo? Basi nitakuwa nimekumbusha katika hili kwa kiasi cha kutosheleza. Tufanyeni amali. Tufanyeni amali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kidhati kabisa. Na tuwafundisheni hawa watoto kufanya amali, tuwazoeshe watu, kwa sababu ugumu mwingi tunaopata ni kwa sababu ya uzembe tuliotoka nao mwanzo kabisa wa kufanya ibada, uvivu na kupenda michezo na lahu. Ukifungua kijiwe hapa story utakaa nao mpaka asubuhi watu, lakini kusoma Qur'ani au kufanya ibada nyingine kila mmoja atasinzia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ta'ala yataqabbala minna wa minkum salih al-a'mal. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.